Happy birthday! Hi guys! Bamutu Badiko, leo ni birthday ya Daddy G. Ngoja niwaoneshe ninavyomwandalia keki ya chocolate. Hapa nina vikombe viwili vya unga wa ngano, theluthi mbili za cocoa powder, kijiko cha chai na nusu cha baking soda, nusu kijiko cha chai cha chumvi, na kwa kutumia mchapio tutachapa chapa kama baba anavyochapa hiyo kero mpaka kila kitu kichanganyike pamoja. Tutaweka pembeni na kusogeza stand mixer yetu kama hivyo. Tutaanza bamutu kwa kuchanganya theluthi mbili za siagi isiyokuwa na chumvi pamoja na kikombe kimoja na robo tatu cha sukari. Tutawasha spidi moja na kuchanganya mpaka kila kitu kiwe well incorporated, na bila kuzima mashine tutaendelea hapa hapa. Nienda kuintroduce mayai mawili. Tutaweka kwanza la kwanza, likishachanganyika vizuri tunaweka la pili kama hivyo. Tutaweka na vanilla extract kijiko cha chai, kikombe kizima cha kahawa, na hii kahawa ina enhance ile ladha ya chocolate, pamoja na kikombe kizima cha maziwa yetu fresh pendwa ya Shafa, na kikombe kimoja ni kama mililita 250. Tutachanganya vizuri na tuko tayari kuweka viungo vyetu vikavu aka dry ingredients. Hatuweki kwa mkupuo, tutaweka kwa awamu mbili. Kwa hiyo nitaweka unga nusu, nitachanganya kisha nitaweka kwa awamu ya pili kama mnavyoona, na kumix kwa mara ya mwisho. Kuwa makini usimix sana. Kabla tujaendelea jamani, tuta check for flavor, huu nyama ni mtamu. Kwa kutumia spatula nitahakikisha kila kitu kimechanganyika vizuri, na hapa nina baking dish yangu nimeshaitia mafuta pamoja na parchment. Nitaenda kuweka bata yangu namna hiyo, na jamani, mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto amekuja hapa, ibidi tuanze kuonja. Tumesahau na kupika keki. Na hapa ninachofanya ni kupitisha hii fimbo ili kutoa any bubbles huko chini. Tutagonga gonga kama hivyo, na tutabake keki yetu kwa lisaa kwa moto wa nyuzi joto 180. Baada ya lisaa, jamani, Black Beauty wetu anafanana hivyo, ukimuingiza mtarimbo unatoka msafi kama hivyo, which means amekwiva. Hapa nina cling film ambazo nimelaza chini, nitaenda kuiweka keki yetu ndani ya hii cling film. Kwanza nitaitoa kwenye dish kama hivyo, nitaenda kubandua parchment and look at this jamani, hatujafeli, we have won. Na msifikiri keki imepoa, hapana, bado ya moto. Tutaifunika namna hiyo na kuiweka kwenye friji kwa masaa 4 ipoe completely. Ikishapoa tuko tayari kuandaa ganache yetu, ile topping tutakayoweka juu. Hapo nina bar tatu za chocolate, nitaenda kuweka na robo kikombe cha maziwa yetu pendwa ya Shafa. Anywho, tutaacha chocolate iyeyuke. Wakati inaendelea kuyeyuka, tutaweka maziwa fresh kwenye keki yetu, na hapa tunataka ku reintroduce moisture, hatutaki keki kavu jamani. Twapenda loa sie. Anyway, kama mnavyoona chocolate imeyeyuka, tutaenda kumalizia ganache yetu kwa kuweka kijiko cha chai cha siagi isiyo na chumvi aka unsalted butter, na hapa tuko tayari kwenda kucoat keki yetu. Kwa taratibu tutamimina mchanganyiko wetu, na kwa kutumia spatula yetu tutaenda kusambaza hii chocolate ganache kuhakikisha kila kona ya keki yetu iko coated with this. Ona jamani, oh my God. Na kwa kumalizia tutakuangulia chocolate juu jamani, usiwe mchoyo kuangua, make it rain chocolate. Ile hii keki imebamba sana jamani. Shout out to Natalia na Nancy ambao waliomba hii recipe. Happy birthday, Daddy G. Perfect. Bye guys.